Rufaa hiyo namba 155 ambayo ilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kufahamu kama hati ya wito kwa wajibu wa rufaa wengine akiwemo Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha pamoja naye Nathan Msuya kama ilitangazwa. Naibu msajili wa mahakama hiyo ambaye shauri hilo limesikilizwa mbele yake, Judith Kamala, ameeleza kuwa hati hiyo ya wito ilishatangazwa katika magazeti mawili ya Disemba 17 na Disemba 20 mwaka huu. Akimwakilisha mleta rufaa, wakili wa serikali mwandamizi Akisa Muhando amesema kwa kuwa tayari hati ya wito ilishatangazwa na wajibu rufaa hawa hawakufika mahakamani, wanaiomba mahakama hiyo itangaze kwa mara ya pili ili wajibu rufaa hao wapate taarifa hiyo, ambapo upande wa wakili wa rufaa Fauzia Mustafa akimwakilisha mjibu rufaa wa kwanza ambaye ni Lengayo Lesabaya hakuwa na pingamizi lolote. Naibu msajili aliyesikiliza shauri hilo Judith Kamala amesema hati hiyo itatangazwa tena kwa mara ya pili ifikapo Disemba 28 mwaka huu shauri hilo litakapoendelea kusikilizwa. Kutoka Arusha, mimi ni Anna Tadei, EATV.